Ukitaka kuongeza mke wa pili, labda unahisi uko tayari kuongeza?
Mimi bado kwa sasa hivi siko tayari.
Ikitokea mbele unataka kuongeza?
Ikitokea mbele sio mbaya, si nitaongea na mke wangu, anajua mke wangu ni mtu wa dini, anajua. Ikitokea
Ajabu, hebu usidanganye umma bwana. Usidanganye. Jambo hilo halitawezekana. Yaani mimi nilishaongea na mume wangu nikamwambia hivi, when it's come the session
sio
Mm.
you want to unataka kuoa mwanamke mwingine, angalia mawili.
Mm. Mm.
Leave me alone and oa
Mm.
unajua kama nafanya kitu cha kumfurahisha Mungu.
mwingine. Nani babalaika, hebu subiri basi mume wangu.
Kama ni kitu cha kumfurahisha Mungu.
Ngoja, mbona unaenda mbali? Si usubiri. Haiwezekani. Haiwezekani. Nipo hapa. Jamani, shida iko wapi? Unajua, ngoja nikwambie Diva. Unajua kuna watu wanachukulia haya mambo Mwenyezi Mungu kirahisi tu kama wanavyoyachukulia. Kuna mapapana sana hapo.
Mm. Mm.
Paka unaoa mke wa pili na maana mke mwingine ana madhaifu.
Mm.
Na mlishaongea ukaongea sana ukasema anyway, let me do it.
Mm.
Kuna mambo mengine laki maradhi, mwanamke anashindwa kumkizi mumewe, kwa hiyo inabidi aoe mke mwingine.
Mm. Mm.
Lakini sasa unakuta mwanamke labda, yani kuna vitu viko vingi hapo, watu wasichukulie tu kuoa mwanamke wa pili kama fashion, ndio maana wengine wao wanashindwa.
Mm. Mm. Mm.
Haiko hivyo. Kuoa mke wa pili wanatakiwa wasome dini haswa, waelewe kwa sababu gani.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa mimi binafsi ni tu mkweli, nataka niseme ukweli, mimi ni Muislamu kweli nakubali, lakini mimi kuolewa mke wa pili siwezi kukubali.
Mm.
Na mume wangu kitaka kuwa mke wa pili siwezi kukubali, kwa sababu sitaki matatizo, kurogana, kuuana.
Okay.
Unakuta mtu mmeanza maisha na mume wako, maisha mazuri, mmetafuta wote. Yule dada alikuja tu juzi kaanza anatafuta waganga 260.
Mm.
Dada, mali za kwako. Unataka kujibinafsisha.
Mm.
Umenielewa sasa? Changamoto ziko nyingi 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 nyingi.
Nakuelewa.
Mimi kwa mfano sizungumzi kwa sababu najua mume wangu bado hajaamua, ila akitaka nishampa option.
Mm. Mm.
Wewe unaniacha tu mimi, alafu unaoa yule mwanamke.
Mm. Mm.
Mambo yanakuwa very simple, hamna taja.
Lakini dini ya
Waliokuwa wanaweza kuoa wake wawili watatu zamani ndio ilikuwa inawezekana.
Mm. Mm.
Kwanza watu walikuwa wanazingatia masharti.
Mm.
Matatizo yako mengi sana sasa hivi kiukweli, kuanzia kiafya.
Mm. Mm.
Matatizo ya nguvu za kiume yanaongoza sana kwa wanaume.
Mm.
Unaendaje kuoa mke wa pili wakati wa kwanza hujamuweza?
Mm. Na wewe kwenye ndoa yenu mume wako anakuridhisha, hana matatizo ya nguvu za kiume?
Mume wangu mimi ananiridhisha.
Mm.
Sina cha kukuambia, ila tu nazungumzia nini, nimezungumzia tu ni mnahitaji
Mm.
In general.
in general kwamba kuna mtu anakurupuka tu akiamini kwamba dini nasema.
Ile in general, yeah.
Hapana.
Mm.
Akae aiangalie kwanza, ajifundishe. Hawa waliooa wake wa pili ilikuwaje?
Mm.
Apitie, aangalie, je, yuko sahihi?
Mm.
Na kwa nini? Akiwa na hizo sababu zinamtosheleza, anaweza kufanya.
Mm. Na mm.
Lakini asifanye for fashion. Yeah.
Na wewe kama mtu maarufu, kutakuwa na wanawake wanaomtongoza mwanaume wako Instagram, kule Insta direct kunaitwa DM. Ushai kukutana na hiyo situation whereby mtu maarufu pia kwenye tasnia anamnyemelea mumeo?
Mi kwa kweli niwe tu mkweli, mi bado sijaona kwa sababu sijataka kuangalia sasa hivi ni mipungu.
Wanaogopa.
Mi of course ni mkorofi na sijawahi kupoza makali yangu, ila mume wangu mwenyewe anaweza akazungumza hilo, ila tu sipendi tu mtu aniingilie sana anga zangu, maana utakaponiingia anga zangu unatafuta vifo, mauaji ya kimbali.
Mm. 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 Mm.
Maana sitaki kugombana na mtu yoyote, sababu mimi sikuingilii wewe, kwa hiyo uniingilie mimi?
Eh.
Yaani kwa nini? Alafu mbaya zaidi, Diva tayari kaka, si ushajua mimi Romy ni mume wangu, mimi ni mke wa Romy.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unapaka unakuja kujiingiza, it means unatafuta ugomvi. Sasa ugomvi ukipata usilalamike.
Mm.
Wewe ni mkorofi, unatafuta chokochoko, unataka kuachanisha watu.
Mm.
Nani asojua kama Romy ni mume wangu kwa sasa?
Mm. Kila mtu anajua.
Sasa haya sasa kila mtu anajua. Alafu kuna visokolo kwinyo.
Mm. Mm.
Bado you know baby, mimi nitakuwa mwizi.
Mm. Mm.
Utakapokuwa mwizi, unajua ukishakuwa mwizi lazima uuawe.
Mm.
So stay, stay. Wanasema yes, stay away from my husband.
Stay away.
Lovey dovey.